Sana kwa sababu unajua Watanzania wakikupa moyo na naona na wanatutumia hata SMS kwenye mitandao ya kijamii kuwa tunawaamini na mwende mkapambane kutufikisha mbali zaidi. Sisi ni wachache ambao tunawakilisha, lakini Watanzania wapo wengi sana. Kwa hiyo tunawashukuru na wanatupa moyo na tunaendelea kupambana, wachezaji wao waendelee kutupa moyo hivyo hivyo ili tuweze kufikia malengo ambayo tumejiwekea.
Kuna namna leo kulionekana kama kuna ugumu fulani tofauti ya kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Kwako wewe ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Kiukweli mchezo ulikuwa mgumu kama ulivyoona, sisi tuliingia kwa nguvu kipindi cha kwanza tuweze kupata matokeo ya mapema na ndio tulichofanikiwa. Mchezo ulikuja kubadilika, wao wakamanage walivyopata goli kwa nguvu ili waweze kupata matokeo ambayo yanaweza kuwa sare au wao kushinda, lakini tuliweza kumanage na mwalimu alituambia tutulie, tusiende na pressure yao ambao wanatugeia, na inshallah Mwenyezi Mungu amebariki tumeweza kupata matokeo.
Mzize, yamekuwa ni mashindano ya aina gani mpaka sasa?
Kulikuwa na maswali mengi
Kiukweli ni mashindano magumu, lakini mashindano mazuri kwa sababu ni opportunity hata kwa sisi wachezaji kuonekana sehemu tofauti. Tunajituma kwa taifa na kwa binafsi ya sisi wenyewe wachezaji. Kwa hiyo inshallah nyinyi mkituombea sisi tutafanya vizuri, nyinyi ni Watanzania wenzetu, mnazidi kutuombea na tunaweza kufanya vizuri, twende hatua zinazofuata.
Katika michezo miwili iliyopita, walinzi wamekuwa wanafunga magoli. Umewasukuma kiasi gani wachezaji wa mbele, washambuliaji, viungo washambuliaji kuweza kufunga magoli?
Ni training ambayo tunazifanya mazoezini. Mchezaji yoyote siku hizi anaweza kufunga goli, sio striker wala midfielder wala beki. Mtu anapopata nafasi anaweza kuitumia, lakini hiyo automatic ipo striker ndo unatakiwa uweze kupata goli. Kwa mimi kama striker ni jukumu langu kuhakikisha naiweza kuipatia timu ushindi. Beki akitokea amefunga inshallah, lakini yeye majukumu yake hasa hasa ni kuzuia ili sisi twende tukafunge. Kwa hiyo yote yanatokea, lakini kwenye ushambuliaji mimi ni mshambuliaji ambaye tena namba moja wa striker. Kwa hiyo naweza nikakosa, naweza nikapata, yote ni heri ya Mwenyezi Mungu. Lakini yoyote kwenye timu akifunga basi tunampongeza, ila sana sana striker ndo anaangaliwa kuipa timu matokeo.